Swala la nne ni matumizi mabaya ya madaraka ambayo linatakiwa kuwa jambo la kihistoria. Waraka namba 1 wa mwaka 2023 wa Katibu Mkuu Kiongozi kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya unaoelekeza na kusisitiza uzingatiaji wa sheria na kanuni katika utekelezaji wa mamlaka yao ya ukamataji uende ukatekelezwe vyema. Pamoja na waraka ule ambao umetolewa mapema mwaka jana, bado kuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaendeleza ubabe kule maeneo yaliko. Na nikimkote makamu mwenyekiti wakati ananipa briefing, anasema wakati wa kikao chao na wakuu wa wilaya, mmoja alithubutu kusimama na kusema mimi ni mwakilishi wa rais hapa, kwa hiyo lolote lililoko huku ni la kwangu, hata nikisi mahakama imeamua sivyo mimi nitatengua. Sasa nadhani bado hatujakaa vizuri. Kwa hiyo aidha elimu zaidi inahitajika au kuna usugu wa aina fulani ambao unahitaji kushughulikiwa. Kwa niseme kwamba waraka ule uzingatiwe na uende ukafanye kazi vizuri. Lazima kila mmoja kati yetu, uwe kwenye serikali kuu au serikali za mitaa, tujue taratibu za kazi zetu na mipaka yetu. Kila nafasi na mipaka yake. Kwa hiyo twendeni kwa mipaka yetu. Niseme kwamba tutaendelea kufuatilia na kuzipa nguvu au kuvipa nguvu vikosi kazi ambao kazi zao bado zinaendelea. Tunasubiri kwa hamu wamalize, tupate mapendekezo yao ili tuendelee na utekelezaji. Sasa kwa sababu bado wanaendelea, basi bado Katibu Mkuu Kiongozi taendelea kuwapa nguvu na kuwawezesha kuona kwamba kazi hizo bado zinaendelea. Kazi za kubaini na kuzuia uhalifu ni muhimu sana, na niombe sana ifanywe kwa uangalifu mkubwa, na mapendekezo yatakayoletwa yaje yatuwezeshe wakati wa utekelezaji tuweze kufikia lengo la kubaini mapema na kuweza kuzuia uhalifu. Lakini mitaala ya usimamizi wa vielelezo na mifumo ya uratibu wa vielelezo nao pia tunasubiri kwa hamu vimalizike, kwa sababu ni nyenzo zitakazotumika katika swala zima la utoaji wa haki. Lakini kumezungumzwa hapa swala zima la mabadiliko. Ndugu zangu, mabadiliko haya ni mabadiliko katika utendaji wetu, lakini mabadiliko katika mawazo na fikra zetu na mitazamo yetu. Nilikuwa nazungumza na makamu mwenyekiti akaniambia wakati anaendesha warsha za watendaji serikalini, lakini na wanasiasa, katika kikao cha mawaziri, kati ya mawaziri 26 27 aliokuwa nao, nadhani mawaziri 13 14 tu ndio wameshiriki kikao kile. Wengine wote aidha halijanihusu au si langu au hivi. Lakini wakuu wa mikoa vile vile idadi yao ya kushiriki imekuwa ndogo sana. Vivyo hivyo makatibu wakuu, idadi yao walioshiriki na manaibu waziri ilikuwa ndogo sana. Hapa tunapozungumza swala la ownership, kama hukuweza kushiriki kwenye vikao vile vya ufafanuzi wa mikakati ile, huwezi kwenda na uelewa katika utekelezaji. Kwa hiyo niwaombe sana, Katibu Mkuu Kiongozi, bado una kazi ya kurudia tena, kurudia tena, kuwaweka chini mawaziri na manaibu wao, makatibu wakuu na manaibu wao, lakini wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya pia kuweza kuielewa hii mikakati na kufuatilia utekelezaji wao. Lakini haya ni mabadiliko na ni mabadiliko makubwa ndani ya nchi yetu. Naelewa kwamba kila mabadiliko yanakuwa na upinzani, yanakuwa na hofu. Wakati mwingine ni hofu tu ya kubadilika. Lakini nadhani tuache hofu na tubadilike. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania tunakuwa.
Tunakuwa kiuchumi, tunakuwa kisiasa, tunakuwa kijamii. Na tunapokuwa, ile growth tunayoitaka na comfortability haviwezi kukaa pamoja. Kama tunakuwa, lazima tubadilike. Hatuwezi kufanya kazi kwa raha zetu vile tunavyojiona inafaa sisi wenyewe kufanya kazi. Hapana. Lazima tuende na mabadiliko haya ambayo kamati mbalimbali za wataalamu zinayaleta kwetu, tuyatekeleze ili tuweze kufika kule tunakokwenda. Kwa hiyo tunaposema Tanzania inakuwa, lazima tubadilike. Tukikaa na yale yale ya nyuma, hatuwezi kwenda mbele. Hatuwezi asilani kwenda mbele. Wanasema wale wanaoangalia hapa leo au walioangalia ya jana tu na ya leo hana fursa ya kujua ya kesho. Tutabaki hapa hapa tu. Kwa hiyo mimi niombe sana maafisa wote, vitengo vyote, wakuu wote mnaoguswa na mabadiliko haya, twendeni tukayafanyieni kazi. Lazima tubadilishe mindset. Na kubadilisha si kazi nyepesi, sababu hata kama tunabadilika for the better, lakini lazima kutakuwa na hofu na upinzani wa aina fulani. Kwa hiyo niombe sana tuache hofu na twendeni tukabadilike. Swala jingine niseme kwamba mkakati au mikakati hii leo tumeipokea, ni mkakati wa muda mrefu kama nilivyosema, tunakwenda nao mpaka 29, na nizitake wizara zinazohusika, vitengo na taasisi mbalimbali kuweka mikakati hii ndani ya bajeti zetu. Bajeti hii imepita, lakini kwa fedha tulizotenga baadhi ya mambo hapa yanaweza yakatekelezeka. Lakini kuna mapendekezo ambayo ndani ya mikakati yanaweza kutekelezwa bila ya gharama. Bila ya gharama. Ni kwenda kubadilika tu katika taasisi zetu. Hayo yaende yakafanywe kazi. Someni vizuri, muende mkayafanyie kazi. Na kwa yale ambayo yanahitaji fedha, mengine yataanza mwaka wa fedha ujao, lakini jinsi tunavyokwenda basi iwe ni sehemu ya bajeti zetu. Tunapoomba kazi hizi ziwe sehemu ya bajeti zetu. Kwa Tume ya Mipango na Wizara ya Mipango na Uwekezaji, na wenyewe wabebe mkakati huu, ile miradi ambayo imependekezwa ndani ya mikakati hii na yenyewe iende ikapangiwe katika mipango yetu ya maendeleo ili tuende sambamba. Mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kama nilivyosema, yasiyohitaji bajeti basi yakafanywe sasa hivi. Nikimalizia nishukuru tena mwenyekiti, wajumbe wote, vikosi kazi kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Kama nilivyosema, kwenye utekelezaji wa kazi hizi hapa na pale bado tutahitaji busara zenu, bado tutahitaji miongozo yenu. Ingawa leo mmefanya kukabidhi rasmi, lakini hapa na pale mmoja mmoja kati yenu tutahitaji miongozo na busara zenu, lakini na mawazo yenu,